Mchezo kati ya Mabonye na Kiparang'anda umemalizika kwenye uwanja wa shule ya msingi Mkuranga. Nipo na kapteni wa Mabonye ambao wao wamepata ushindi kwa mkwaju wa penalty 5-3. Kapteni, habari ya jioni.
Nashukuru Mungu bwana.
Pole na hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Na mchezo umemalizika.
Ndio.
Wewe kama kapteni ya timu nadhani mmepata matokeo ya penalty. Unazungumzaje mchezo kwanza?
Kwanza mchezo ulikuwa mgumu sana kwa upande wetu, alafu isitoshe tumetumia nafasi nyingi sana ila tumekosa kuzitumia. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika katika hatua ya mikwaju ya penalty, tumeshinda goli zote tano, wao wamepoteza penalty moja. Nashukuru Mungu.
Huu ni mchezo wa nusu fainali. Kwa maana mmeingia fainali sasa. Mnaambiaje mashabiki wenu na mnajiandaje kwenye mchezo wa fainali?
Kwanza nataka niwaambie mashabiki wetu wazidi kutusapoti. Maana yake bila wao sisi tusingefika hapa. Wazidi kutusapoti. Nadhani mechi ijayo tutamaliza mchezo ndani ya dakika 90. Hatuwezi kufika penalty.
Ndio nani kwa jina?
Hussein Juma.
Nawatakia jioni njema.
Na wewe pia.
Tunaendelea na mazungumzo na kapteni wa timu ya Kiparang'anda ambaye hivi leo wao wamepoteza mchezo kwa mikwaju ya penalty. Kapteni, habari yako?
Habari mzuri. Habari mzuri na shukrani.
Pole kwa matokeo haya lakini hongera kwa mchezo kumaliza salama. Wewe kama kapteni unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa pande zote mbili. Sisi tumecheza kwa kuheshimu wao kwa sababu wao ni wakubwa kuliko sisi. Tumecheza kwa jinsi tulivyocheza. Kweli wao wametuzidi, tumetoka sare, tumetoka kwa penalti. Shukrani kwa mwenye nacho wanaongezewa kwa shukrani tu kwa wote walioshiriki kutusupport sisi, bado wazidi kutusupport sisi, bado tupo katika timu yetu na bado tupo na bado tunahitaji management ambayo watu kutusapoti. Kwa shukrani kwamba kuna mtu akitokea kutusapoti aweze kutusapoti. Hivyo.
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Shukuru Shabani Makonka.
Kia jioni njema.
Na kwako pia.
Naam. Naam, nipo na kocha Mabonye ambaye hivi leo amepata ushindi wa mikwaju ya penalty na kutinga hatua ya fainali. Kocha, habari za jioni.
Nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa China Ismaili, ndo kocha wa Mabonye FC pamoja na Terminal FC ni combine.
Kocha amepata ushindi kwa mikwaju ya penalty na si kawaida Mabonye tumezoea, hatujazoea kupata ushindi design hiyo. Leo unazungumzaje mchezo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Matokeo haya yote kutokana na maandalizi yetu yaliingia na mushkeli. Tulikuwa na misiba zaidi ya mitatu. Tulishindwa kuandaa, yani kuwa na ile maandalizi yetu mazuri. Mpaka jana tumesafirisha mwili, leo saa 10 amezikwa mama yetu kipenzi wetu kule Chalinze. Kwa maandalizi yalikuwa ni madogo madogo sana. Kama tungekuwa Mabonye wa zamani tumeweka maandalizi yetu mapema, mchezo ulikuwa tunamaliza dakika 90 tu, goli 3 tunamaliza mchezo. Kwa sababu maandalizi hayakuwa mengi. Tunaona hata leo sio burudani ambayo tulioitegemea. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu sisi ndio mabingwa mtetezi na ndo tumeingia fainali, tumeonyesha ubingwa sio wa bahati mbaya. Tunasema hivi, game ijayo tunajipanga, waambieni mashabiki waje, matarumbeta kama yote, gari kama zote, hamasa kama zote. Ikiwezekana tunaahidi mashabiki bure kutoka Kibamba kuja hapa, mashabiki watapanda gari bure.
Sasa njema.
Nashukuru.
Naam.